Semeni, semeni. Inua simu yako tu mara moja. Kamata simu yako, inua. Kuna watu hapa mnaenda kupata connection kubwa sana. Inua simu yako. Kaa tu kwenye kiti, kaa tu kwenye kiti. Inua simu yako juu. Nakushukuru Mungu. Wewe inua tu jibu, mimi naona simu zimeinuliwa. Wewe inua simu yako tu. Wewe inua tu. Mwanangu, simu yako ni ya kwako tu. Usiangalie ya jirani yako. Wewe inua hata kama ya babeni sio makubwa mawasiliano. Sasa unaona nini kishida nini? Uwe na smartphone, uwe na kisimu kama kaa kwangu, wakikupigia nakupata, wakinipigia nanipata. Shida nini? Unajibu tu shida shida. Iwe na simu kama ya kwangu, nikichaji mnanipata. Sasa jiamini. Hakuna mwanzo usiokuwa na kitu kidogo. Huo ni mwanzo. Nyanyua simu yako hiyo. Kesho utakuja na iPhone kupitia simu hiyo. Utakuja na iPhone kupitia simu hiyo. Utakuja na Samsung kupitia simu hiyo. Unakuja na ushuhuda kupitia simu hiyo. Utakuja na kazi kupitia simu hiyo. Utakuja na fedha kupitia kazi hiyo. Utakuja na mema kupitia kazi hiyo. Hebu shike mkono wa kulia. Hebu shika mkono wa kulia. Shika simu yako. Usione aibu. Hata kama huna, ishike tu kwa imani, ione hivyo hivyo. Ona, nyosha tu, sema wewe ndio simu. Mwambie wewe ndio simu mkono wangu, wewe ndio simu. Imani ni kufanya mambo mazito ambao wanadamu hawezi kuyafanya. Wewe nyosha mkono, sema ndio simu yangu. Nyosha mkono wako hata kama una simu, wewe nyosha tu. Unaelewa vizuri watu? Nyosha. Baba, ninaomba kupitia jina la Yesu. Umesema niombe lolote kwa jina lako na utatenda. Lakini hili siombi, bali nakushukuru wewe ulionionyesha. Unaenda kutenda miujiza kupitia watu hawa. Simu zao hizi Bwana zinakwenda kupokea fedha, zinaenda kupokea watu walio sahihi, zinaenda kupokea kazi, zinaenda kupokea watu walikuwa muhimu kwenye maisha yao. Adui aliondoa, wanaenda kuwarudia kupitia simu hizo. Yesu, asante kwa miujiza. Yesu, asante kwa ajili ya muujiza huu. Yesu, asante kwa ajili ya muujiza huu. Kama ni mama alipotea, anaenda kukutafuta. Ni baba alipotea, anaenda kukutafuta. Ni mume alipotea, anaenda kukutafuta. Nakwambia kama ni kazi walisema tutakupigia simu, unaenda kupigiwa simu kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Naona malaika anaanza kugusa simu za watu, anagusa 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 simu za watu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yo, 7, 7 imekuwa kwenye simu yako. Imekuwa. Kuna watu mnaenda kupata connection za kwenda nchi za nje, kwenye biashara, kwenye kazi. Mume wako anaenda kukumbuka, atarudi kwako, anaenda kuhudumia mahitaji ya watoto, anaenda kuhudumia mahitaji. Kama shekelebo leketela mama robo shakatala baba leketela baba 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 leketela ukawe na mawasiliano mazuri na mume wako kupitia hiyo simu. Uwe na mawasiliano mazuri na mume wako, uwe na mawasiliano mazuri na mke wako, uwe na mawasiliano mazuri na watoto wako, uwe na mawasiliano mazuri na familia yako. Hebu pokea kwa jina la Yesu, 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 pokea kwa jina la Yesu aliye hai. Hilo pepo, huo uchawi, huo uganga waliofanya usiwe na mawasiliano umefutika leo. Amashakalaba rokutalaba baba yamasiarabakoya. Sante Yesu, sante. Rudisha simu yako,